الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea na kitabu hiki cha matin ya Umdatul Ahkam katika mlango wa sifatu sala, leo tupo katika hadithi ya 82. An Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kuna watu mmekaa upande mmoja fuku. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin ala aljabhati wa ashara biyadihi ila anfihi walyadayn warukbatayn wa atrafi alqadamayn, muttafaqun alayhi. Hadithi hii ya 82, عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال، kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah ziende juu yake yeye na baba yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, nimeamrishwa ni sujudu juu ya viungo saba. Ala aljabhati, kiungo cha kwanza ni kusujudu juu ya paji la uso. Wa ashara biyadihi ila anfihi, na akaashiria kwa mkono wake katika pua yake, kwa maana pua na uso ni kiungo kimoja. Paji la uso liguse ardhi na pua iguse ardhi. Waliyadain, na mikono miwili, yani viganja. Warukubataini, na magoti mawili. Wa atrafi alqadamaini, na ncha za nyayo mbili, yani vidole vya miguuni. Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumi, nimeamrishwa ni sujudu juu ya viungo saba. Ala aljabha, Kiungo cha kwanza ni sujudie juu ya uso, ni paji la uso. Washara biyadihi ila anfihi, na akaashiria kwa mkono wake katika pua yake. Paji la uso na pua ni kiungo kimoja. Wal yadain, na mikono miwili, yani viganja. Warukubatain, na magoti mawili. Wa atrafi alqadamain, na ncha za nyayo mbili. Viungo hivi saba, cha kwanza ni paji la uso pamoja na pua. Mbili na tatu viganja ambavyo vinatakiwa viguse ardhi kwa matumbo yake. Nne na tano magoti. Sita na saba ncha za nyayo, kwa maana vidole vya nyayo. Vidole hivi vielekee upande wa qibla. Na kuamrishwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah tabaraka wa taala kwa kusujudu juu ya viungo hivi ndiyo amri ya ummati wake. Kwa sababu hiyo ndiyo tashri'u iliyokuwa amu. Alichoamrishwa Mtume ndicho ambacho watakuwa wameamrishwa umma wake. Hukumu ya kusujudu kwa viungo hivi saba ni wajib, na hukumu ya kugusa pua katika ardhi pia ni wajib. Wa huwa mutammimun lisujudi, na kiungo hicho kinatimiza sijda. Wa alayhi fala yakfi biduni, na juu ya hilo basi wala haitoshelezi mtu kusujudu bila kugusa pua yake chini ya ardhi. Masala, ipi hukumu ya paji la uso likawa labda lina kilemba, lina kofia, mtu akasujudu, au kusujudu katika busati na mfano wake? Kuna kauli mbili juu ya hili. Kauli ya kwanza wanaona kuwa ni karaha kusujudu juu ya nguo au kilemba, isipokuwa kama kuna haja itakuwa sio karaha. Na haja yenyewe wakasema kama vile jua, baridi, miba, ardhi ni ngumu sana, kwa hiyo ukisujudia bila ya kusujudia sehemu utapatwa na madhara, hapo haitakuwa karaha. Na wengine wakasema hili ni sunna, limethibiti. Ala kulli hali, wote hawa wana adilla, na huu si muda wa kuleta adilla, tunasoma mati, lakini ni masala ambayo ya kiilmu. Unaweza ukang'ang'aniza na kuwalazimisha watu wakisujudu paji la uso liwe wazi. Dalili ukatumia hadithi hii kwamba Mtume amehimiza watu na yeye kaamrishwa sujudu kwa viungo saba. Hadithi imeeleza kwamba lazima viungo hivi vyote viwe wazi. Hadithi imeeleza hivi.
Sasa anayesema kwamba lazima hivi viwe wazi anatakiwa alete nini? Hadithi. Na ukisema paji la uso liwe wazi kwa kuwa ni kiungo ambacho kina sujudu, utaulizwa magoti, mbona siku zote yamefunikwa? Nani ambaye anasujudu hali ya kuwa magoti yake yameachwa wazi? Na hivi ni viungo vya kusujudu au sio viungo? Jawabu, viungo. Sala na sihi haisihi. Ukivaa soksi miguuni au kasali na hofu kama ilivyothibiti, miguu yako itakuwa imefunikwa haijafunikwa? Sala yako inakuwa. Kwa hiyo ukilazimisha uso, usisahau na viganja, usisahau na magoti, na usisahau nyayo, kwamba hivi vyote lazima viwe wazi. Kwa ni masala ya kiilmu, si masala ya kujiongelea mtu kwa rai na mawazo. Hii ni dini. Hadithi ya 83. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qama ila as-salati yukabbiru hina yaqum, yukabbiru hina yaqumu, thumma yukabbiru hina yarka'u, thumma yaqulu sami'a Allahu liman hamidahu hina yarfa'u sulbahu min ar-ruku'i, thumma yaqulu wa huwa qa'imun rabbana walakal hamd, thumma yukabbiru hina yahwi sajidan, thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, thumma yukabbiru hina yasjudu, thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, thumma yaf'alu dhalika fi salatihi kulliha hatta yaqdiyaha, wa yukabbiru hina yaqumu min ithnatayn. Hiyo shadda hapo imekaa kimakosa, sijui chapa yangu tu au ni ya kwenu. Min ithnatayn ba'da aljulus, hiyo alif na lam imekaa kimakosa. Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qama ila salati, pindi anaposimama katika swala, yukabbiru hina yaqum, anatoa takbira pindi anapokuwa amesimama. Takbira hii ni takbira ya kuhirimia ambayo ni nguzo. Thumma yukabbiru hina yarka'u, kisha anatoa takbira wakati anaporukuu. Takbira hii hukumu yake ni wajib. Thumma yaqulu sami'a Allahu liman hamidahu, kisha anasema amemsikia Allah yule aliyemsifu. Hukumu ya kusema maneno haya pia ni wajib. Maneno haya anayasema imam na atayasema anayesali peke yake. Ama anayeswalishwa hasemi sami'a Allahu liman hamida. Kwa hiyo anasema sami'a Allahu liman hamidahu hina yarfa'u sulbahu min arruku'i, pindi anapounyanyua uti wake wa mgongo kutoka katika rukuu. Thumma yaqulu wa huwa qa'imun, kisha anasema hali ya kuwa amesimama, Rabbana lakal hamdu, Mola wetu wewe ndiyo mwenye sifa njema. Maneno haya unayasema hali ya kuwa umesimama. Hukumu yake maneno haya ni wajibu, na anayasema imamu, maamuma na anayesali peke yake. Imamu akisema samia Allahu liman hamida, ni wajibu aseme rabbana walakal hamd. Kadhalika maamuma tasema rabbana walakal hamd, na anayesali peke yake Atasema samia Allahu liman hamida na atasema rabbana walakal hamd. Thumma yukabbiru hina yahwi sajidan, kisha alikuwa anatoa takbira pindi anapoinama kwenda sijda. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, kisha anatoa takbira pindi anapokinyanyua kichwa chake kutoka katika sijda. Thumma yukabbiru hina yasjudu, kisha anatoa takbira pindi anapoenda sijda ya pili. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, kisha anatoa takbira pindi anapokinyanyua kichwa chake kutoka katika sijda ya pili. Takbira hizi zote ukiondoa takbira ya mwanzo, hukumu yake ni wajib. Thumma yafalu dhalika fi salatihi kulliha, kisha alikuwa anafanya hivyo katika sala yake yote, hata yakudhiaha, mpaka anaimaliza. Wayukabbiru hina yaqumu, na alikuwa anatoa takbira pindi anaposimama, minathnataini ba'da aljulus, kutoka katika rakaa mbili za mwanzo baada ya tahiyat. Kwa hiyo hizi ni takbira za vihamo, huitwa takbirat al-intiqal, takbira za vihamo, na hukumu yake ni wajib. Kwa hadithi ya kwanza tumeona kusujudu kwa viungo saba ni wajib. Pia hadithi hii tumeona baada ya takbira ya kwanza ambayo ni nguzo, haya yote kusema sami Allah na kusema rabbana lakal hamd pamoja na takbira zote za vihamo ni wajib. Hadithi ya 84, an Mutarrifi ibn Abdillah ibn Shikhiri qala sallaitu ana wa Imran ibn Husayn khalfa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu fakana idha jalasa kabbara wa idha rafa'a ra'sahu kabbara wa idha nahadha min ar-rak'atayn kabbara falamma qada as-salata akhadha biyadi Imran ibn Husayn faqala qad dhakkarani hadha salata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam au qala salla bina salata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Mutarrif mtoto wa Abdillahi mtoto wa Shikhiri amesema sallaitu ana wa Imran ibn Husayn, nilisali mimi pamoja na Imran ibn Husayn khalfa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, nyuma ya Ali ibn Abi Talib radhi za Allah ziende juu yake. Aliyekuwa anasalisha ni Ali ibn Abi Talib ibn Shikhir pamoja na Imran. Hawa ni miongoni mwa maamuma ambao walisali nyuma siku hiyo. Fakana idha jalasa idha sajada kabbara, fakana idha sajada kabbara. Ali ibn Abi Talib alikuwa pindi anapoenda sijida anatoa takbira, na hii tumeona hukumu yake ni wajib. Wa idha rafa'a ra'sahu kabbara, na akikinyanyua kichwa chake kutoka katika sijida anatoa takbira. Wa idha nahadha min ar-rak'atayn kabbara, na pindi anaponyanyuka kutoka katika raka mbili, yani tahiyatu ya kwanza analeta takbira, na hiyo pia ni wajibu. Falamma qada salata, alipomaliza Ali ibn Abi Talib sala yake, akhadha biyadi Imran ibn Husayn, Imran ibn Husayn alikamata mikono yangu, faqal, Kisha Imran akanambia, qad dhakkarani hadha salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyu Ali ibn Abi Talib amenikumbusha sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au qala, au alisema salla bina salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ametusalisha sisi sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Ibn Shikhir ni tabi, wala hajui Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali vipi, lakini Imran ibn Husayn ni sahaba, aliwahi kusali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib akawa amemkumbusha sala aliyokuwa anasali bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tulichokisoma pia katika hadithi hii, hizi takbira za vihamo, takbira hizi zote ni wajib. Hadithi ya 85, Anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala ramaktu as-salata ma'a Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nilipima sala pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupima ule urefu wake. Huyu alikuwa anasali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akapima akakadiria urefu wa ile sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawajadtu qiyamahu, nikakuta kisimamo chake, farak'atahu, na rukuu yake, kile kisimamo cha qiraa, namna ya muda aliotumia, dakika alizozitumia. Kisha nikapima muda na dakika alizotumia katika rukuu yake. Fa'tidalahu ba'da ruku'ihi, na itidali yake baada ya kurukuu kwake. Fasajdatahu, na sijida yake. Fajalsatahu baina sajdatain, na kikao chake kati ya sijida mbili. Fasajdatahu, na sijida yake. Fajalsatahu, na kikao chake. Ma baina taslimi walinsirafi, kati ya salam na kumaliza kwake sala. Qariban min as-sawai, karibu na sawa sawa. Hadithi inaonyesha nini? Ni sunna mtu sala yake ailinganishe kisimamo chake, rukuu yake, itidali yake, alinganishe mpaka mwisho wa sala. Siswalishe haraka haraka. Kwenye sijida amekaa sana, baina sajidataini akai, jambo ambalo watu pia wanakosea. Mtu akisujudu na hasa sijida ya mwisho anakaa kweli kweli, anakaa kweli kweli. Ukiuliza anasema naomba dua. Sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijida ya mwanzo na ya pili na ya mwisho zinalingana. Sasa mbona rakaa ya kwanza haikuwa ndefu kama hivi, ya pili na ya tatu, ya nne inakuwa ndefu kama hivi, tena sijida ya mwisho? Wapi dalili juu ya hili? Au ulivyoambiwa kwamba katika sijida uombe dua, tena faqaminun an yustajaba lakum, muwe na yakini ya kujibiwa dua zenu mnapokuwa katika sijida. Umeambiwa sijida ya mwisho, alafu umeambiwa sijida hii uchelewe kuliko ile. Wapi unayapata haya? Na ni nani alokulazimisha kwamba dua zote uzilete kwenye sijida ya mwisho? Kwa nini usiombe labda kwenye sijida ya kwanza ukaomba hili, sijida nyingine ukaomba lile, sijida? Kwa nini unakusanya yote hapa mpaka unachelewa? Hilo halijathibiti.
Hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam nguzo zake zote zilikuwa zina hali ya kulingana. Isheni hapa. Hizi hadithi inatakiwa zikae kichwani. Wallahu a'lam.